Leo katika Milele Breakfast.
Kakamega County, msikilizaji, na sijui kama wazungu watanisikiliza, lakini Mulika Kaunti leo itaangazia wazungu wote. Sijui kama huu ujumbe utaupata vipi. Kama wewe ni Mkenya na una deal na wazungu, naomba uwe unaisikiliza Milele FM sasa hivi, uongeze sauti kidogo na uwe mshauri mkubwa sana kwa wazungu ambao wanatembelea nchi yetu ya Kenya. Anaitwa Barry Leonard. Barry Leonard. Barry Leonard ni mzungu amesoma kutoka UK, amesoma kabisa, yuko na PhD mbili in building science and commercial science and special building technology.
Okay.
Ni mtu mwenye tajriba sana katika ujenzi. Alikuja Kenya kitambo sana, alikuja Kenya kitambo sana katika harakati za kusaidia nchi kujiendeleza mbele. Wakati ule ilikuwa ameitwa huku nchini 1976 kuja kujenga yaani ile miundo msingi ya taifa. Sasa akaja hapa kama chief engineer, akasimamia ujenzi wa baadhi ya hospitali kubwa kubwa katika maeneo ya Western, maanake yeye alitumwa Western, right? Alikwenda kule akajenga hospitali akaisimamia ya St. Luke's Hospital Kaloleni, akasimamia Dreamland Medical Center pale, akasimamia Capitol Atal Kakamega, akasimamia Sirisia, akasimamia Naitiri, akasimamia Mautuma na Sioport Health Centers. Hizi ni health centers ambazo yeye mwenyewe alisimamia kuhakikisha kwamba zimejengwa na zimemalizika. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Okay.
Ametuacha ino wikendi akiwa anaishi katika maisha ya umaskini, uchochole kabisa kabisa kabisa. In fact, ino nyumba ya matope alijengewa. Unaiona nyumba ya matope hii? Akiwa anatoka alijengewa ili kusaidiwa, alijengewa ili kusaidiwa katika nyumba ya matope kule Malava. Alioa mwanamke, wakaachana na yule bibi yake. Nasemekana mtoto wake tu ambaye ni mwendeshaji bodaboda ndo amekuwa akimsaidia saidia kuja kumletea lunch, kumletea sapa na kadhalika na kadhalika. Kunao wazungu wenye roho nzuri sana ya kupeana, unaelewa eh? Wanapeana, wako very generous. Ujumbe kwao jamani, na kama wewe unafanya kazi na wazungu, waambie tu katika ile generosity yao, wacha kidogo yako, wacha kidogo yako, including hata fare yako ya kurudi nyumbani jamani.
Hapa hapa nataka kuongelesha wanadada ambao hukutana na hawa wazungu. Kabla hujaanza kumkula pesa, toeni fare yake ya kurudi London. Unanipata? Aweke, umuulize fare yako ya kurudi London iko wapi? Ndio hii. Enda mfungue account, muweke ile fare yake ya London, kwa sababu wasichana wa Kenya wasipoongeleshwa sahizi watamaliza wazungu na jina yetu itakuwa mbaya sana. Enda mji wa Mtwapa, sasa hiyo ni Kilifi County. Kuna wazungu wanaitwa wazungu Kimbo. Wazungu Kimbo ni mzungu ambayo sahizi chakula mzuri anayeweza kukula na kusema kwa leo anafurahia ni mbaazi, ni mbaazi na mahamri. Siku zote unawapata tu kwa mlango hapa na pale wakichuna chuna mchicha kupika lunch. Mtwapa, Mtwapa,
Akiwa amevalia slippers.
slippers na anabeba simiti wakiingiza kwa hardware. Unanipata? Na unaambiwa huyu Hopkins alipokuja hapa,
Huyu nani?
Hopkins alipofika hapa, alipofika hapa, hata Mtwapa ilikuwa ni pale anakuja tu kujivinjari, akirudi zake hotelini.
Maskini ya Mungu. Yes. Hotelini.
Unanipata? Akakutana na msichana tu pale, akamchanganya kidogo, huyo msichana akamwita, wakaishi naye pale Mtwapa. Sasa ni kunyonya, kunyonya na kufyonza, kunyonya na kufyonza. Wakamfyonza pesa yake, asijue hata anarudi aje. Amebaki tu na passport ambayo imekulwa na panya wa Mtwapa, hata hawezi toka nayo hapa nchini. Tafadhali madada zangu, mukiamua kumkula mzungu, wekeni pesa yake ya kurudi Kando na waomba, kwa sababu hakuna picha mbaya kama mzungu mchafu, mzungu akila mchicha, mzungu akikula mbaazi na mzungu akiwa juu ya bodaboda.
Jamaa, haipendezi, haipendezi.
Tupatie nchi yetu heshima, warudi hata na jina mzuri, ili wazungu wengine waje.
Ndio, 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 ndio.
Wengi wanashangaa, why is tourism dwindling? Why is it? Mbona utalii wa nchi unateremuka?
Eh, eh,
Ni habari ambayo wazungu wanarudisha nyumba huko.
nyumbani.
Ukifika utakulwa kuleni kidogo, madada zangu, ujengewe nyumba, upate biashara yako kidogo, uachia Gerald Hopkins pesa ya kumrudisha Hamburger ama ya kumrudisha Dortmund ama ya kumrudisha Paris ama ya kumrudisha Venice.
Ndio, ndio, ndio. Eh, eh, eh. All right.
Unanipata?
Na Mulika Kaunti, msikilizaji.